Nimekuletea juisi ya upendo kutoka kwetu.
Namweka kwenye site. Akikaa kwenye 18 tu. Sasa unaposema unaondoka, unaondoka wapi?
Mimi nitajua sehemu ya kwenda, lakini ukaa humu ndani mimi siwezi.
Sam, karibu katika nyumba yetu ya marashi. Kwenye familia yetu, mimi peke yangu ndio nilikuchagua. Ila nakupa onyo, usije ukamwambia mtu yoyote.
0 0. Mwisho 00. Ya.
Robi,
Na.
siku zote wanasemaga ng'ombe huwa hanenepi siku ya mnada. Mwenye nyumba ameshasema tuhame. Sasa usafi unamfanyia nani?
Yeye kelele zake zote usafi na kodi yake. Na kikubwa usafi ndio kama huu tunaufanya. Kodi yake na akija hapa tunampata mwezi mmoja. Imeshindikana. Dalali si ndo yule. Anatutafutia chumba.
Sio kwa makelele yale. Na ameshasema kabisa itakapofika asubuhi watu wahame. Sasa usafi tunaoendelea kufanya tunamfanyia nani?
Wewe uvivu tu unakutiatia nani wewe na. Yaani unaona kazi ngumu hapo unaifanya mwenyewe.
Na amekuwa hayo tena. Haya, lakini mimi itakapofika asubuhi mimi naondoka. Wewe kama unaendelea kukaa humu ndani, endelea kukaa.
Ah, hiyo asubuhi unaondoka, unaondoka wapi?
Nitajua mimi mwenyewe sehemu ya kwenda.
Mimi ndo kila kitu. Mimi naishi na wewe. Mimi ndo mtafutaji. Leo hii leo, kesho asubuhi naondoka, kesho asubuhi na au ushaanza mambo yako.
Mambo gani tena hayo?
Sasa unaposema unaondoka, unaondoka wapi?
Mimi nitajua sehemu ya kwenda, lakini ukaa humu ndani mimi siwezi kukaa. Itakapofika asubuhi mimi naondoka.
Acha habari kama hizo bwana Bahati. Kama tumeamua tuishi, tuishi pamoja. Shaanza makelele.
Tuone itakapofika asubuhi.
Na kingine hicho kinachokusumbua wewe ni uvivu. Hapo njaa ishakuwa inauma tena uvivu. Nenda. Nenda kandae.
Ah.
Nataka nishangae mimi tokea muda ule mwanamke wa mjini hafanyi kazi hapa kutwa mzima. Wewe nenda.
Haya, ila mimi ndo nakwambia ukweli, fika asubuhi mimi naondoka.
Wewe unaona masiala masiala.
Sam, unahitaji pesa na mali
Na.
Yeah, kwani kuna mtu anakataga vitu vizuri humu duniani?
Sisi kwetu ni matajiri sana. Tuna kila kitu cha thamani. Tuna dhahabu, tuna almasi na vingine vyote vya thamani.
Acha basi.
Na hata nyumba unayoishi ipo ndani ya nyumba yetu.
Wewe nawe. Sasa hapa iko ndani ya nyumba yenu kivipi? Mbona mimi huko nje tu nikiangalia naona fence au nyumba yenu kubwa kiasi gani? Nyumba yenu kwani iko wapi?
Iko ndani ya nyumba yako. Okay. Tuachane na hayo. Sawa, mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kwa ndo hivyo basi Bahati, sawa? Jitahidi basi ufike kule kwa sister, sawa?
Mimi kwa kweli kwa dadako mimi siwezi kwenda. Dadako mwenyewe kama vile unavyomjua. Nienda akanitoa roho tena kwa mara ya pili, mimi siwezi kwenda.
Sasa Bahati, unafikiria unaenda wapi? Wewe nenda kule kwa sister kama vile mwanzo, sawa? Mimi najitahidi hapa ndani ya wiki hii natafuta pesa, kama yule dalali nitaonana naye, basi nitatafuta chumba kingine.
Mimi kule siwezi kwenda. Ila kama ni sehemu ya kuishi, mimi mwenyewe najua pa kwenda. Naweza nikaenda hata kwa mama kule au kwa rafiki yangu kule nilipokuambia sura. Ila kwa dada yako,
Sasa mimi ndo yule ndo ndugu yangu. Na yule ndo kila kitu kwangu mimi. Na nafasi anayo pale. Wewe uende kwa dada yako, si kwa rafiki yako, si kwa nani, mbona kama unanichanganya?
yule dada yako wewe na sio dadangu mimi. Kwa mambo alionifanyia mimi siwezi kurudi kule.
Hana shida yule. Hana shida yule. Niamini mimi kweli. Wewe nenda.
Kwa kweli hapana. Kama ni sehemu ya kwenda, mimi nitajua pa kwenda. Kwa hilo wewe ondoa shaka.
Haya. Lakini ndo hivyo. Mimi hapa sina muda mrefu. Mimi mwenyewe hapa natoka.
Basi sawa, tutawasiliana.
Haina shida. Simu yako ipatikane sasa.
Itapatikana nadhani simu yangu mimi kama yako.
Ah. Wewe juzi nakupigia simu upatikani kabisa.
Karibu sana mama. Karibu sana mkae.
Jamani. Sawa.
Mama. Mbona unashangaa hivyo mama tena?
Jamani, bonge jumba tena pazuri kuliko hata kule ulipokuwa unakaa mwanangu.
Hamna mama, mbona pa kawaida hapa? Pa kawaida kabisa hapa.
Hey.
Hauoni jinsi tunavyoishi hapa?
Jamani, na redio umenunua baada ya kuibiwa. Hey.
Na vitu vya kawaida hivyo mama. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu nifanye hivyo mama. Unaelewa tena.
Yaani mwanangu, haya ndo maendeleo mnayopenda mama yenu. Maana kwanza huu mjengo toka nje siamini kama wewe ndo unakaa hapa.
Kwa nini sasa?
Unajua nyumba ni nzuri, tofauti kabisa hata na hivyo ulivyokuwa unaishi. Haya, niambie.
Ya, ni kweli hapa nilipohamia kidogo mwenyewe niko comfortable na paisi kabisa niko vizuri.
Ila una amani sasa.
Tofauti na kule mama.
Usije ukamwambia mtu yoyote.
Mama, kwa kiasi chake amani ipo.
Jamani, nashukuru Mungu kwa kweli mwanangu kukukuta kwenye nyumba nzuri kama hii. Umeamua kufanya mapinduzi ya hali ya juu.
Vitu vya kawaida hivyo lazima.
Hongera sana mwanangu, hongera.
Mama, asante sana mama. Vipi nyumbani wanasemaje?
Nyumbani hatujambo huko, mwacha baraka.
Naam.
Okay, sawa. Mimi nafurahi sana mama kufika hapa nyumbani kwangu. Naamini ujio wako hapa ni baraka tosha za kufanya mahali ninapoishi paweze kubarikiwa na baraka zako mama. Nilifanya maombi lakini naamini ukinifanyia maombi wewe itakuwa ni bora zaidi na yatafika kwa Mwenyezi Mungu kwa haraka sana mamangu.
Kwangu mimi tena mwanangu, akabaraka Josi jamaa maneja yako haya.
Naam.
Kabisa.
Asante sana mamangu, nafurahi sana.
Hata mimi nimefurahi sana mwanangu.
Naam.
Nimefurahi na kukuta una amani, pia unakaa kwenye nyumba nzuri kama hii. Nashukuru sana. Hapa pazia vipi, mbona hujaweka?
Hapa ndo nimeagizia maana nadhani bado sijakamilisha vitu humu ndani, lakini nimeagizia, nadhani so muda vitaletwa na nitakava kila kitu ndani. Penyewe nataka nirekebishe hapa, niweke kila kitu sawa, ili kidogo pakae vizuri, pang'ae.
Aisee mwanangu, kiukweli nashukuru kwa kweli, na pia ukishafanya hivyo bado utakuwa hujanitimizia kitu hichi kimoja tu kama mamako. Sasa nitakuwa na amani ya kutosha.
Ni kitu gani hicho?
Unakijua Sam, unakijua Sam. Hey.
Nini mama, sasa mbona mimi bado sasa kama huwezi kusema mimi siwezi elewa ni nini.
Usichokijua nini? Mimi nataka mkwe. Mkwe nataka. Yaani sina kingine ninachokihitaji. Nataka Sam uoe. Kwanza siku mimi nimeenda kwenye ile nyumba yako ya zamani. Ninamkuta huyo mdada nikajua ni mke wako, nakwambia nimemshobokea. Mkwe wangu, mke wa Sam wewe. Nakwambia lilinishuka mimi nikabaki.
Mama bana.
Sasa mimi aibu hizo sizitaki.
Kwa hiyo sasa hivi unataka mkwe.
Nataka mkwe. Nyumba nzuri umepata. Maendeleo ndo haya. Unataka nini tena?
Sawa, mimi nikuahidi tu kwamba kwa sasa hivi mkwe atapatikana. Na naamini hapa nilipo kwa kweli siwezi tena kuendelea kuishi peke yangu kwa sababu nilishazoea kukaa na watu. Kwa hiyo kuishi peke yangu tena ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hapo utanifurahisha sana mwanangu.
So nakuahidi kwa hilo nitakufurahisha mama.
Na baraka zangu zote utazipata.
Oya, wewe baba. Mama umetulia. Tobi, inakuwaje kuhusu demu wako?
Angu shemeji yako sikatoka pale omo.
Kaele.
Sababu hata sijui kaelekea wapi. Bi mkubwa pale alitaka chake pale. Tukatupa notice rafiki yangu. Anatuambia tuhame.
Sasa basi nikwambie kitu usiolijua. Sam kashachukua mzigo, weka kama ngoma. Uliza babu,
Mwanangu huyo sitamwacha salama. Kama vipi kazi iendelee mwanangu.
wewe ushanichomesha sana ujue. Na mipango yetu yote tukipanga mwishoni haifiki malengo. Ushanichoma sana. Ila mimi unanichoma lakini langu pale pale. Na mimi siwezi kuacha hii kazi sababu yule dogo mimi ananijua.
Na hilo mimi ndio linasababisha nini? Ni fight kufa kupona. Na tilipui tusimwache salama hata kidogo. Yaani ule au unasemaje?
Sawa. Nimekuelewa.
Tu fight, tuangalie mazingira kama kawaida.
Basi
Yaani ule ni kumzimisha sasa. Yaani tilipu hii ni kumzimisha. Na hakikisha nampeleleza namweka kwenye site. Akikaa kwenye 18 tu.
hilo sasa ndo muongea na mimi nilikuwa, yaani hiyo ndo plani yangu B. Sababu haiwezekani kila siku anatuchoma yeye. Mimi ni naye.
Kwa ndo hivyo mwanangu, acha nikajiandae mimi. Unajua bi mkubwa kataka chake pale.
Sana napenda kujiendekeza. Kodi hiyo kodi gani mpaka ushindwe kulipa? Mbona ujiulizi babu?
Sasa wewe mwenyewe si unajua tulivyo fight na wewe unanikaba yani kwamba nataka hela yangu, nataka hela yangu.
Ah.
Sasa mimi natoa kodi, nakupa wewe pesa, nafanyeje? Rodi kwenye tuingie sasa hivi. Unajua?
Tatizo michongo yako mama hiyo.
Oya mwanangu, kaa vipi basi fanya mazingira basi mwanangu, ili mradi niangalie mazingira hapa nitafute room.
Wewe mchumi.
Unajua kunisumbua kama mwenye nyumba unavyomsumbua. Kapambane. Weka hata simu hiyo.
Hamna mwanangu. Sema naye umezidi mwanangu. Mtoto mwenyewe mchumba tu hapo tunashindwa kumpata yule. Yaani yule jua ndo kanifilisi mimi ujue.
Yote tunaitaka. Mimi wakati maulete tu. Nikifanya kazi unichomeshe mimi nakula hela.
Basi baridi mwanangu, mimi nitaweka hata mbele simu nini niangalie mazingira mengine mradi nipate room au sio?
Baridi. Au ukikosa sana huko utakuja kuniwekea bondi hiyo simu.
Wewe kuweke bondi nini wewe unasubiri mtu afe ulisi. Mjinga nini?
Utaniwekea bondi hiyo simu. Najua utashindwa tu.
Acha mambo yako.
Utarudi tu. Tunakuwa baili mbaili bwana. Ah, kodi ya nyumba anadaiwa. Huyo mchumba unamlipa nini? Pumbavu.
Sam,
Naam.
nimekuletea juisi ya upendo kutoka kwetu.